Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya taarifa yetu ya habari ambako tunawaletea habari za biashara na uchumi, tukieleza kwamba Tanzania na Komoro zimetangaza kuanzisha ushirikiano wa kwenye bahari kuhakikisha kwamba kunakuwa na meli za nchi hizo mbili na za sekta binafsi ambazo zinasafirisha mizigo kwa urahisi kutoka bandari ya Dar es Salaam na Mtwara kwenda nchini Komoro. Tupate taarifa zaidi.
Kwa hatua hiyo itaundwa timu ndogo ya wataalamu kwa ajili ya kuratibu na kupata suluhisho la kudumu la usafirishaji wa mizigo kutoka bandarini. Hayo yamebainishwa na waziri wa nchi hizo mbili wakiwa katika ziara ya kutembelea bandari ya Dar es Salaam baada ya kujadili changamoto zilizopo kwenye usafirishaji na kuweka azimio.
Sisi kama bandari tumeamua kuwapa kila linalowezekana kuhakikisha kwamba mizigo yao iweze kuja hapa na ifike Komoro haraka iwezekanavyo, na tutawapa priority ya wao kwa sababu wao kwanza ni ndugu zetu, tunafanya biashara vizuri ndugu zetu, tutawapa hiyo fursa ili waweze kutumia bandari ya Dar es Salaam vizuri. Hilo la kwanza. La pili lilokuwa tumezungumza, kuna changamoto kuhusu mizigo hii. Walizungumzia jambo la warehouse ambao warehouse tayari ipo, na kuna changamoto katika kusafirisha mizigo. Tumeamua tukutane sisi wataalamu wetu na wataalamu kutoka Komoro kuhakikisha kwamba changamoto hizo sasa zinamalizika na wao wanapata mizigo yao kwa urahisi.
Najua kama vilivyosema, Komoro na Tanzania ni nchi ndugu sana, cooperation yetu iko vizuri sana. Sasa iko na biashara nyingi, inabidi tu itie nguvu zaidi, iendelee mbele. Ndio maana tumekuja leo ili tusahilishe msafirisho wa mali na wanadamu. Tumepata mazungumzo ya kazi mazuri sana na Mheshimiwa Waziri. Tumeweka kama aliyosema, tumeweka team.
Naibu mkurugenzi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA, Mhandisi Karimu Mataka, amesema mpaka sasa bandari hiyo imekuwa ikisafirisha tani 300 kwa mwezi kwenda Komoro.
Tumefurahi sana kusikia kwamba wanataka kuanza kupitisha container, kwa maana bandari ya Dar es Salaam iwe ni ya kufanya transit, yani mizigo itoke huko kwingine inakotoka waishushe bandari ya Dar es Salaam, alafu sisi tuisafirishe kutoka hapa kwenda Komoro. Hatujawahi kufanya biashara hiyo. Kwa hiyo ujio huu ni ujio muhimu sana kwa nchi yetu ya Tanzania pamoja na bandari ya Dar es Salaam, na tuko tayari kwa kazi hiyo.
Nikiripoti Fatma Hassan, Channel 10.
Naam, mwisho wa sehemu yetu ya pili ya biashara na uchumi, na baada ya muda mfupi mwana michezo machachari Saidi Makala atawaletea habari za michezo na burudani.